Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya TAALIIMUL MUTAALLIM, na hapa tuko katika sehemu ya ilikuwa bado ni mutaraha, kuonyesha kwamba al-Imam Abu Hanifa amesoma na akaelimika, manake akapata ilmu akiwa yuko kwenye shughuli zake za kawaida. Hivyo ikaonyesha kwamba kumbe unaweza ukafanya chumo, ukawa unafanya biashara, ukawa unafanya kazi na huku unasoma. Na ndio shekhe akatia mkazo kwa kusema laisa li sahihi albadani wal aqli udhurun fi tarki taallumi wa tafakuhi, mwenye kiwiliwili kizima na akili nzima hana udhuru katika kuacha kujifunza. Fa innahu la yakunu afkara min Abi Yusuf, kama mambo yalivyo hapatikani fukara zaidi kuliko Abi Yusuf rahimahullahu taala. Walam yamnahu dhalika min atafaquhi, na halikumzuia hilo na kujifunza, alikuwa fakiri mno. Faman kana lahu malun kathirun, na yule aliyekuwa na mali nyingi, fanima almalu salihu lirajuli salihi, neema au bora ya mali njema kwa mtu mwema, almunsarifi fi tariqi ilmi, mwenye kutumia katika njia ya ilmu. Mtu aliyekuwa na pesa au mali na mali hiyo akawa anaitumia katika njia ya ilmu, aidha ni yeye mwenyewe kujifunzia, kununua vitabu, kula chakula na kufanya mambo mengi wakati kule anakokwenda. Ni hela iliyokuwa bora zaidi na inatumika katika matumizi bora zaidi. Sawa? Ama wewe ukawa unayo pesa unawahudumia tulabu ilmi, wanafunzi, nawasaidia, ni katika mambo bora sana. Lakini bahati mbaya waliokuwa na pesa wote wanataka kuitumia mahali ambapo ima itarudishwa pesa ile au zitarudi sifa ambazo zitasikika mbali. Ndio kama vile watu wanachangia mipira, naambia kuna timu inataka kwenda Angola kucheza huko, tunataka katoni za maji 800, tunataka sijui kitu gani 2000. Basi unakuja kusikia katoni za maji kazichukua tajiri fulani, kitu gani kakichukua sijui mtu fulani, mfanyabiashara fulani. Lakini wapi mtu atakwenda akajitolee? Wanafunzi kwenye madrasa mbalimbali wana njaa, hawana ratiba za kula, wanafunzi wana haja mbalimbali, lakini mtu kimya kimya. Ila Mwenyezi Mungu asema qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu na mtume wake. Sio lazima muonekane na watu. Kwa hiyo fanyeni. Ukiona kwamba tajiri anaweza kufanya jambo kubwa kwa wanafunzi wa madrasa wa eneo lake, na wewe ukaa huko kwenye eneo hilo au eneo jingine, usijiambie kwamba sasa hiki ninachokifanya mimi kitafaa nini. Kitafaa. Wewe kifanye tu, kitafaa. Madrasa ina wanafunzi 100, lakini wewe umefanya umepata mchele unga kilo 25, peleka, watakula na watashukuru kwa hiyo siku. Qila lialim, aliulizwa alimu mmoja, bima adrakta alilma, umeipataje elimu? Qala, akasema bi abin ghaniyin, nimeipata ilmu kwa baba yangu, baba aliyetajiri ambaye alinisababisha mimi kuipata ilmu. Kivipi?
Liannahu kana yastani'u bihi ahla alilmi walfadli, kwa sababu yeye alikuwa anawatenda wema kwa mali hiyo watu wa ilmu na watu bora. Alikuwa anawatenda wema watu wa ilmu na watu bora. Fa innahu sababu ziyadati alilmi, hakika hilo ni sababu ya kuzidi ilmu. Kama unataka elimu yako iongezeke ama elimu ya mtoto wako iongezeke, tumia pia kutoa. Liannahu shukrun ala ni'mati al-aqli wal ilmi, kwa sababu huko kutoa ni namba
Mungu anawakimbiza.
ni sababu ni nini? Ni kushukuru neema ya akili na elimu. Wa huwa sababu ziada, na ni sababu ya kuongezeka ilmu. Qala Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, innama adraktu alilma bilhamdi washukri, hakika mengineyo mimi nimeipata ilmu kwa kushukuru. Fakullama fahimtu shay'an min alulumi, kila nilipofahamu kitu katika ilmu, wa wufiqtu ala fiqhin wa hikma, na nikawafikishwa juu ya fiqhi sawa na hikma. Kuna kitu nilikuwa sikijui nikakijua, nimetwalii muda mrefu nikadadavua, mara ikanidhihirikia kwamba kumbe hii ilikuwa ni hii, kumbe haya maksudio yake ilikuwa ni haya. Basi wakati huo qultu alhamdulillah, huwa alikuwa anasema alhamdulillahi taala. Fazdada ilmi wa alayhi salam, ikazidi elimu yangu kwa njia hiyo. Wahakadha, na kama hivyo, yambaghi litalibil ilmi an yashtaghila bishukuri billisani waljanani, kunatakikana kwa talibul ilmi ajishughulishe na kushukuru kwa ulimi na kwa moyo, wal arkani, na kwa viungo, walmali, na kwa mali. Wayara alfahma walilma watawfiqa, na aone kwamba kule kufahamu na ile elimu na kuwafikishwa min Allahi taala, kutokana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. La tufrihka taat liannahu barazat minka, walitufrihka at-taatu liannaha barazat min Allahi ilaika. Toa ibada na jambo zuri lolote ulilolifanya likufurahishe, lakini lisikufurahishe kwa kuwa limetokana nawe, yani automatically yake, kwa sababu una pesa ndio maana umeweza kutoa sadaka. Hapana, bali likufurahishe kwa kuwa imetokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuletea ile twaa, akakupa taufiki ya twaa. Wayatluba alhidaya, na kunakatakikana kwa mtu atake hidaya, muongozo, uongofu min Allahi taala biduai lah, kwa kuomba dua, kuliomba jambo hilo, au biduai lah, kwa kujiombea, awe anajiombea yeye mwenyewe dua, watadarru ilaihi, na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Fa innahu taala hadi man istahda, hakika Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka ni mwenye kumuongoza amtakaye uongofu. Fa ahlul haqi wa hum ahlu sunnati wal jamaa, watu wa haki nao ni watu wa sunna na jamaa. Talabu lhaqa, walitafuta haki min Allahi taala, alhaqi lmubin, haki iliyo wazi, alhadi alasim, mwenye kuongoza mwenye kuhifadhi. Fahadahumullahu taala, akawaongoza Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Waasamahum, na akawahifadhi, anidhalalati, na upotevu. Fa ahlu dhalalati, na watu wapotevu, ujibu biraayihim wa akilihim, walipendezeshwa na rai zao na akili zao tu, kwamba mimi maadamu nina akili, akili yangu nitaitumia, nitafanya hili nitafanya lile. Watalabu lhaqa min almakhluqi, na wakaitafuta haki kutoka kwa kiumbe, viumbe au kiumbe alajizi, chenye kushindwa. Wa huwa alaqlu, nao ni akili, kwamba pale utakapotafuta kwamba jambo hili ni hivi ni hivi, hili ni hivi, ikawa unatumia tu akili yako, maanake unaitegemea akili ambacho ni kiumbe. Lianna alaqla la yudriku jamia alashya, kwa sababu akili haitambui mambo yote. Kalbasari la yubsiru jamia alashya, kama ambavyo jicho halioni mambo yote. Fahujibu Wakashindwa, wakazuiliwa basi hivyo kuona mambo yote. Waajazu, na wakashindwa vile vile. Kwanza wakazuiliwa, kisha wakashindwa. Wadhallu wa adhallu, wakapotea na wakapoteza wenzao. Qala Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsahu arafa rabba, mwenye kujijua mwenyewe humjua Mola wake. Akajijua kwamba mimi nimeumbwa kutokana na udongo, mimi nimeumbwa hivi na hivi, mimi nina uwezo wa kufanya hivi, lakini sina uwezo wa kufanya hivi, hili na hili liko ndani ya uwezo wangu kama binadamu, hili na hili ni gumu. Akijijua vizuri, arafa rabba, atamjua Mola wake. Fa idha arafa ajza nafsihi, akijua kule kushindwa kwa nafsi yake kwamba mimi kama mimi siwezi mwenyewe kwa mwenyewe tu kufanya hili na ile. Arafa qudrata Allahi taala azza wa jalla, hapo ndio atajua uwezo wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wala yahtamidu ala nafsihi, wala hatotegemea juu ya nafsi yake, wa akilihi, na akili yake, bali yatawakkalu ala Allah, bali atamtegemea Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Inshallah tuishie hapo, wallahu wa rasuluhu a'lam.